Umoja wa Mataifa kupitia UN Chapters ambao walikuwa wakiongozwa na stylist ambao kama nilivyosema kwenye fashion, na kupitia balozi wao ambao walikuwa wamemchagua Lisa Gazar ambaye ni mama na ni mwanamke pia vile vile kuadhimisha Lisa Jensen.
Lisa Gazelle, Lisa Jensen.
Wengi wanamfahamu kama Lisa Jensen. Kuna jina lake la mwisho hili, samahani kama nimetamka vibaya, lakini naomba niseme tu Lisa Jensen.
Ah, yes.
Aliwahi kuwa Miss Tanzania. Na pia amekuwa balozi kwa hii siku ya wanawake, akawakilisha vijana wa Umoja wa Mataifa, na yeye Rio Paul pamoja na Hoyce Temu
Mimi napenda niwashukuru sana kwa ujio wenu hapa kwetu hospitalini na hasa huku maternity ward. Tumefurahi sana kwa kweli mlivyowajali akina mama, mmewaletea zawadi mbalimbali, wamefurahi.
Mimi naitwa Lisa Jensen Zaga, ni Miss World Tanzania wa mwaka 2012. Nimeshirikiana na
walienda kutembelea hospitali ya Mnazi Mmoja. Big up to you guys kwa sababu mmefanya kitu kikubwa sana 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 sana.
Imebadilisha tasnia ya fashion nzima.
Tasnia ya fashion imekuwa kubwa kabisa, yani watu wameona kabisa kwamba kuna watu wanawajali wanawake na kutoa dhana potofu kwa wanawake. Kwa hiyo big up to you, big up to UN Tanzania. Tunawashukuru sana kwa kuwa mmefanya kitu kizuri sana na tasnia ya fashion imeweza kuonekana vile vile kupitia balozi huyu ambao mmemchagua Lisa Jensen.